Kwa ukuu wake, kwa nguvu zake, kwa upendo wake, kwa uponyaji wake, kwa baraka zake. Mwambie kwa maneno yako jinsi gani alivyo mwema, jinsi gani anavyostahili, jinsi gani alivyo mkuu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo. Tunasema wewe ni mkuu, unastahili kusifiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Hakuna Mungu kama wewe. Bwana, tuko mahali hapa kuliadhimisha jina lako, tuko mahali hapa kulitukuza jina lako, tuko mahali hapa Bwana kukuinua na kusema kwamba wewe ni mkuu, unastahili sifa zetu, unastahili sifa za midomo yetu. Baba, pembeni yako hakuna Mungu mwingine, hakuna ukuu zaidi ya ukuu wako Bwana. Na mara hii tena umetuwezesha kupumua pumzi ya uhai wa mwili, kupumua pumzi ya uhai wa roho. Tunalibariki jina lako Jehova, tunakutukuza Mungu mwenye nguvu. Tunasema asante kwa ukuu wako, tunasema asante kwa wema wako, tunasema asante kwa fadhili zako, tunasema asante kwa kuwa wewe ni Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Hebu mwambie Bwana kwa kinywa chako akusikie. Sema kwa maneno yako, sema, paza sauti yako, mwambie jinsi gani anastahili. Pokea sifa Bwana. Hakuna Mungu kama wewe duniani na mbinguni, hakuna Mungu kama wewe. Nchi zote za dunia hakuna Mungu kama wewe. Katika fahari yote ya ulimwengu hakuna Mungu kama wewe. Hebu mtukuze Bwana asubuhi ya leo kwa maneno yako. Sema kwa kinywa chako kuwa Bwana. Sema kwa kinywa chako. Baba, tunaliadhimisha jina lako. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Jehova kama wewe. Hakuna mwenye nguvu kama wewe. Hakuna wa mfano kama wewe Jehova. Pokea sifa, pokea heshima. Wastahili
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana,
Baba, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante Mfalme wa Amani kwa sababu umeipanga siku hii iwepo ili tusikie kutoka kwako, tukue na tuweze kusogea hatua zaidi pale unapotaka twende. Zungumza nasi asubuhi ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na kanisa liseme amen. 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 Hebu mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo. Unaweza ukakaa. Asante sana Praise and Worship. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walifahamu badiliko la ratiba za ibada? All right. Tutakuwa tunafanya ibada ya Kiswahili kuanzia Jumapili hii saa 4 na ibada yetu ya Kiingereza imerudi saa 2 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbona Joyce amefurahi sana. Nimeambiwa Tanzania hata kama mtu amesomaje anataka kusikia injili kwa Kiswahili. Kwa hiyo shida sio Kiingereza. Shida ni tunapenda lugha yetu, au sio jamani? Na hamna kitu kibaya kupenda lugha yako, au sio? Tunaendelea na mfululizo wa somo la kumfahamu Mungu, na kabla sijaendelea sana ni kuambie tu kesho, kuanzia kesho kila siku tutakuwa hapa saa 11 jioni, tutakuwa na maombi ya kufunga. Mwambie jirani yako maombi ya kufunga. Kwa siku takriban 21 tutakuwa tukiomba kila siku mahali hapa, Kwa hiyo ukija saa 11 tutakuwa tunaomba ndani hapa hapa. Kama kuna badiliko lolote, hao watu wa ile eneo wamekuwa wema sana kutuachia tulitumie. Kama kuna badiliko tutawafahamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulianza na kitabu cha Matendo ya Mitume, tukaenda kwenye kitabu cha Wafalme na Mfalme Hezekia. Leo tutaendelea kitabu cha Wafalme na tutaona ni jinsi gani kumfahamu Mungu kuna faida zake. Mungu anataka tujitoe na tumtafute kikamilifu. Mungu, Biblia inasema ni Mungu mwenye wivu kwa maana ya kushiriki mwanadamu na kitu kingine. Yesu aliulizwa kutaja amri kuu zaidi na akajibu bila kusita. Ukisoma Marko 12:30 tunafahamu sana ili andiko inasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Yesu hakusema tumpende Jumapili, hakusema tumpende tunapoanza maombi kesho, hakusema tumpende Jumatano, alisema tumpende kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu yote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila kitu kinachomtambulisha mwanadamu ni lazima kimjue Mungu, na sio tu kumjua Mungu, kimpende Mungu. Kila kitu kinachomtambulisha Morris Swai, kama ni ndoa, kama ni watoto, kama ni kazi, kama ni biashara, chochote ambacho mimi hapa kinasema Morris Swai, chochote kinachosema jina lako, hicho inabidi kijulikane kama ni cha Mungu kwa asilimia zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nasoma quotation ya mama mmoja, kwa Kiswahili naweza nikaongea kwa sababu hatuko hapa kukashifu mtu yoyote yoyote kabisa. Yeye huyu mama ameachana na mume wake, lakini ni mmoja ya watu matajiri duniani. Alipoachana na mume wake akasema kwamba nimejifunza kusema ukweli wangu. Naomba unisikilize kwa makini. Nimejifunza kusema ukweli wangu na ninaamini kwamba nitakushawishi na wewe useme ukweli wako. Kweli ngapi zimetajwa hapo? Mbili. Kwamba yeye ana ukweli wake na wewe utakuwa inspired kusema ukweli wako. Kwa hiyo dunia inatuambia kuna kweli nyingi. Hiyo kweli yako wewe, mimi kweli yangu haiko hivyo. Lakini neno la Mungu linatuambiaje? Mkimfahamu Yesu tutawekwa huru. Utamfahamu Yesu, si ndio? Tunasema kweli ni kweli ni kwa tutaifahamu kweli ambayo ni Yesu, na hiyo kweli ambayo ni Yesu itatuweka huru kweli kweli. Sasa hizo kweli nyingi zimepelekea watu kupewa uhuru wa kuabudu kitu chochote wanachotaka. Nasema mchungaji, haiwezekani ikawa njia moja tu kwenda mbinguni. Hamjawahi kusikia hizo statement? Ni wataalamu wamesoma sana, nasema huyu Mungu atakuwa na roho mbaya sana. Nikamsikia mama mmoja anasema huyu Mungu atakuwa na roho mbaya sana. Yaani ipo njia moja tu kwenda mbinguni. Kwa wengine wote hawa wanaenda motoni. Yule bwana akamwambia ndio. Na nitakuongezea kitu kimoja. Neno la Mungu linasema wale ambao watakuwa hawajasikia jina la Yesu, labda mtu alizaliwa somewhere Irani vijijini au China somewhere, Thailand huko ndani ndani, hajawahi kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu linasema huyo mtu atahukumiwa kwa nafsi yake. Kwa hiyo hakuna kukwepa. Sije kumsikia Yesu. Yep. Neno la Mungu linasema nitakuhukumu kwa nafsi yako. Kwa maana nafsi yako inajua jema na oh. Na watoto wawili. Huu shida nimeshausema, nitausema kwa upesi sana. Rumisha amezaliwa. Rumisha amezaliwa baada ya miaka 6 tumeomba, Rumisha amekuja, tumempenda sana Rumisha. Hatujapanga ili na lile, ghafla bin vu miaka miwili ndiye amezaliwa. So uzuri wetu kule unaruhusiwa kwenda na mtoto hospitalini. Kwa hiyo tukaenda hospitalini na Rumisha. Na mtoto anapozaliwa wanamweka kwenye chumba ambacho kina kioo.
Kwa sisi kama mimi baba sasa, maana mimi nashiriki kabisa. Namwangalia mke wangu asije kanirushia kiatu. Sio kwamba unashiriki, unaruhusiwa kuingia chumbani. Na unaruhusiwa ile process mpaka mtoto anazaliwa, unambeba, unakata kitovu. Nilikata kitovu. Jamani, hata nimeshangilia kidogo. So, ngoja niseme tu process upesi. So, mtoto amezaliwa, mtoto anazaliwa, mtoto amepimwa, mzee unapiga piga picha mtoto wa kwanza, Rumisha amepita. Akaja Ndaheshima, the same process. So anapozaliwa sasa, wakishamuogesha, wameshamfunga kwenye kile kingo chake asikie joto, kuna chumba wanamweka. Kile chumba kina kioo, alafu wale manesi wanakuchukua, kama ni mimi labda wamekuja na uncle wangu amekuja, anakuambia mwanao yule namba 12 pale. Kwa hiyo kuna vitanda vidogo vizuri sana. So mimi nikawa nimembeba Rumisha hapa kwenye mabega. Ana miaka miwili, namuonyesha yule pale kaka yako. Yaani hata haelewi. Anacheka, ananiambia mama yuko wapi? Naambia kaka yako yule pale. Kwa tukarudi hospitali. Kuna picha moja tumepiga naye, kakaa, mamake amekaa na Rumisha, alafu Ndaheshima. Kama ameshikwa na Rumisha hivi. Sisi tukajua ameshamzoea. Tukarudi nyumbani. Nikaa nyumbani siku moja, Neema amemshika mtoto Ndaheshima. Mimi niko na Rumisha this side. Yaani tumekaa kitandani, hatujakaa mbali sana. Kwa tumekaa tunaongea na nini na nini na nini. Ghafla bin vu, Misha amekaa hii miwili, si ndio? Alivuta kofi moja matata sana. Hapa. Sasa wazazi hapo tulikuwa tushajua. Mamake akasogea nyuma kidogo tu hapo. Akamkopesha mdogo wake. Nachokwambia ni kwamba mwanadamu anazaliwa na dhambi. Nani alimfundisha mtoto miaka miwili kupiga kibao? Nani alimfundisha? Miaka miwili anafundishwa dhambi? Watoto wanajua, ndugu yangu utakuwa unafahamu. Moses, umfundishe mtoto miaka miwili kufanya chochote? Instinct ya dhambi ndani ya mwanadamu ipo toka kuzaliwa. Ndio maana neno la Mungu linatupeleka sisi tumpende Mungu kwa kila tulicho nacho. Kwa sababu tukibakiza ile asili mwanangu itakuja. Itavimba mdogo mdogo. Unashangaa umefanya kitu ambacho hukutakiwa kufanya. Alafu anasema mchungaji, shetani alinipitia. Shetani anapitia kila mtu. Sasa ilikuwaje siku hiyo? Kwa sababu kuna sehemu uliachia nafasi. Ibada ya Kiswahili nilijua kidogo mtaitikia, au nibadilishe kidogo Kijerumani. Kuna sehemu uliacha nafasi. Ukisoma Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 20 mpaka 40, lakini tutakuwa tunaruka ruka hapa kidogo. Tunajua sana historia ya Mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu na mke wake Yezebeli walikuwa waabudu Baali, lakini Ahabu yeye ni Mwisraeli aliyesilimishwa, nisikilize, na mkewe, ambao hamjaoa mnisikilize kwa makini. Mkeo anaweza kukusilimisha ukaacha kumwabudu Mungu. Amwamini? Sio siku zote mwanaume ndio anamuongoza mwanamke kwenda njia ya dhambi. Ahabu alifall in love na mke wake kupitia baba mkwe. Baba mkwe wake alikuwa rafiki yake. Yaani Ahabu alikuwa rafiki na baba wa Yezebeli. Bwana, vinakuwaje leo tunaenda bwana 777 tunakwenda leo. Okay, tunakula nini leo? Mbuzi. Sawa, tuanze. Fika pale siku moja mtoto wake anampigia simu, baba uko wapi? Nimesahau funguo, unakuja. Yezebeli kaenda 777 kachukua funguo, Ahabu kamuona. Yule mtoto wako? Mzee naomba kumuoa. Hamna shida. Lakini kumbuka huyu baba alikuwa muabudu sanamu. Kwa hiyo sio kwamba Ahabu alikuwa ajui baba yake Yezebeli ni mwabudu sanamu. Sio tu mwabudu sanamu, baba yake alikuwa kuhani wa ibada ya Baali. Na baadaye akaja kuwa aliyejenga hekalu la Samaria. Kwa hiyo hapa tunapochukua hii habari, tayari Ahabu ameshaoa, tayari Ahabu amekuwa mwabudu Baali kutoka kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Unasoma mstari wa 18, mstari wa 20 samani, mlango wa 18, neno la Mungu linasema ndipo Ahabu akatuma wajumbe katika Israeli yote na kuwakusanya manabii hao juu ya mlima Karmeli.
Eliya akasimama mbele ya watu na kusema, mtasita sita katika mawazo mawili hadi lini? Ikiwa Bwana ndiye Mungu, mfuateni yeye, lakini ikiwa Baali ni Mungu, basi mfuateni yeye. Lakini watu hawakusema kitu. Kuna wakati kwenye maisha yetu inabidi iwe wazi kabisa tunamwabudu Mungu yupi. Yaani hili jambo inabidi lisiwe na mjadala. Watu wafahamu bila wewe kufungua mdomo au kufungua mdomo kwamba wewe unamwabudu Mungu aliye hai. Isiwepo shaka kabisa katika maisha yako. Watu wajiulize hivi, wewe uko wapi? Ah, mimi niko chechi. Katika kanisa gani? Ah, naenda tu chechi. Ah, vipi, imani gani? Kanisani, imani yangu ya kanisani. Unaamini kanisani unafundisha. Unajua unachokiamini? Shida ya kutokuamini sio watu. Mwambie mwenzako, shida ya kutokuamini sio watu. Shida ya kutokuamini inakuja pale muovu anapokuja kwenye teritori yako. Kwa sababu ile jamaa atakuja tu. Neno la Mungu limesema ni kama simba angurumae. Simba angurumae anafanya nini? Anawinda. Tafsiri ya pale ni kwamba shetani ni muwindaji. Najua wengi hapa wameshaangalia documentaries za wanyama. Simba akijificha, ukimwona Serengeti anakaa kwenye yale majani ambayo yameshapauka kama jua. Yale majani yana rangi kama ya simba. Na mara nyingi simba kwa mfano hawezi kumfukuza swala, lakini atajificha, atasogea, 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 atasogea karibu kabisa, kwa sababu swala jani likitikisika tu anajua. Lakini yule jamaa anajua kuvizia na anajua distance hii mpaka yule jamaa mwamba atoboi. Na akifika ile distance, akinyanyuka, swala atoboi kweli. Sasa sisi tunajifanyaga wajanja tunapokuwa sisi kwa sisi. Ndugu, wewe unaamini nini? Ah, usemi kitu. Shetani akija akuulizi, anakubeba tu. Na kama hujui unachokiamini, imekula kwako. Swali ni kwamba unamwabudu nani? Na nani? Eliya anawauliza, mtakaa katika mawazo mawili hata lini? Yaani maana nyingine ni kuambia utaishi katika sehemu mbili mpaka lini? Andiko ambalo limenikamata moyo wangu tumelisoma kutoka katika kitabu cha Matendo 17 mstari wa 26, nasema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika kila mmoja wakae juu ya uso wa nchi. Nani wakae? Sisi tukae. Akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani. Mwambie jirani yako, wakati ninaoishi sasa hivi ulipangwa toka zamani. Cha kwanza, na mipaka ya makazi yao. Nate, uko tayari? Njoo ndugu yangu. Sijui nimkamate nani mwingine. Gift njoo. Ukuchangamke kidogo. Anasema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika kila mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Ngoja niishie kwanza hapo. Napenda hivi vigae vyetu vilivyokaa kwenye ardhi hapa. Anasema hivi, alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wao. Ukisoma nyuma Matendo 17, Mungu anamtambulisha, Paulo anamtambulisha Mungu kwa Waathene kama Mungu muumba mbingu na nchi. Na anafanya hivyo baada ya kwenda Athens na akakuta hekalu limeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Akawaambia, huyu Mungu asiyejulikana mimi ndio ninamwabudu na mimi ndio nitawahubiria na kuambia huyu Mungu anayejulikana ni nani. Hakuishia hapo. Akasema, usifikiri kwamba nyinyi mnaweza Mkamtengeneza Mungu wenu kwa mikono yenu, kwa sababu Mungu ninayemjua mimi hakai katika hekalu lilotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Na yeye si dhahabu au kitu cha thamani atengenezwe kwa mikono ya mwanadamu. Anaendelea kuambia mstari wa 26, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Kwa hiyo katika kila sehemu unayofika ukakaa, au sasa hivi sehemu uliyokanyaga hapo, inabidi ujue kabisa kwamba nimekanyaga ardhi ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa maana hii alijua katika wakati huu mchungaji Swai atakuwa amekanyaga tiles moja hapa akihubiri injili kwa watu wa Hope City. Alijua kabisa leo Lamek atakuwa kanisani. Alijua kabisa leo Joyce ata show up. Alijua kabisa leo kwamba Priska ata show up. Yaani Mungu alipanga nyakati hii ya sasa hivi. Paulo hakuishia hapo. Akasema hivi, nyakati hizo zilianza toka zamani. Ukisoma katika Waefeso anasema kabla ya misingi ya ulimwengu. Come on somebody. Yaani hapo wewe ulipo sasa hivi, Mungu alijua utakuwa unaishi Kijitonyama, utakuwa unafanya kazi benki gani, kabla hajaumba nyota, kabla hajaumba jua, kabla hajaumba sayari yoyote. Mungu alijua utakuwa ulipo na unafanya nini. Cha kwanza. Cha pili, neno la Mungu linasema na mipaka, come on somebody, na mipaka ya makazi yao. Sijui kama nyumbani kwako kuna fence. Kama kuna fence, ndugu yangu, ile fence haikuchorwa na Wizara ya Mambo ya Ardhi hapa Tanzania. Ile fence ilichorwa mbinguni kabla ya misingi ya dunia kuumbwa. Pastor, unanidanganya, ngoja nirudie tena. Matendo 17 mstari wa 26. Niko very serious, hii scripture imenikamata sana leo. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, kutoka katika Adam, wakae juu ya uso wa nchi yote. Niliwaambia mimi nilikuwa sitaki kurudi Tanzania. Nimeulizwa, nakumbuka nimetaja wakati wa Unchained. Rafiki yangu mmoja nikiwa jimbo letu Missouri akaniambia, Morris, unarudi Tanzania? Unajua kule wazungu wapendi wa Afrika wabaki kule. Kwa akaniambia, mzungu akaniambia, Morris, ukimaliza shule unarudi Tanzania? Nikamwambia no, sirudi Tanzania. Wa kwanza. Wa pili, nikamwambia sirudi. Mpaka nikamwambia mzee wangu, nikamwambia hivi, mbona unaniuliza kila siku unarudi lini Tanzania? Ni kama vile unarudi lini kwenu. Nikasema hapa kwenye nyinyi sio kwenu. Nyinyi mmeikuta nchi. Na kweli sio kwao. Lakini ndugu yangu, sasa hivi niko wapi? Niko wapi? Aha, sasa ukitaka kujua story zaidi niulize baadaye. Sikufukuzwa. Anko wangu yuko hapa anajua. Nimeondoka kwa mapenzi yangu mwenyewe mimi na mke wangu. Na ndio maana naweza nikasafiri kurudi. Sikufukuzwa. Niliaga vizuri na kuuza nilivyo navyo. Na serikali mpaka kesho inaniruhusu kuingia jimbo lolote la nchi ya Marekani, sinyimwi kuingia. Lakini Mungu alikuwa ameweka nyakati za sasa hivi. Mungu akasynchronize, sijui neno la kusynchronize Kiswahili, Esther nisaidie. Mungu akaweka muda wangu katika mipaka niliyopo. Hapa alipokaa Nathan, Mungu aliweka muda huu wa Nathan sasa hivi uendane na muda wa mbinguni sasa hivi. Come on somebody. Katika wakati huu huu, muda huu naongea na wewe Nathan, Mungu amechora mipaka ya anapoishi. Bahati mbaya, unajua bahati mbaya mambo hayaendi vizuri. Bahati mbaya unakaa kwa kusita sita, boksi sio lako, unaenda kufanya nini huko? Ukiona tu mtu ananungunika, mwambie rudi kwenye boksi lako. Mungu aliweka, inasema Kiingereza inasema pre-appointed time. Yani muda wako wewe ulikuwa packaged in heaven. Mungu akauleta muda wako akaandika made in heaven. Ule muda unafungamanishwa na mbinguni in real time. Sijui kama unanielewa. Yaani wewe ukuja kuja tu duniani umezaliwa sijui wapi. Sijali kama umezaliwa na mama mmoja au na baba na mama. Mungu alipanga uzaliwe duniani na Uje ufanye kusudi lake. Hakuna mtoto wa bahati mbaya. Hivi unajua hicho kitu? Narudia tena. Hakuna mtoto wa bahati. Biblia inasema tulizaliwa dhambini. Kwa hiyo utafikiria utakachokifikiria. Mimi sita explain hicho kitu. Ninachojua tu Mungu hakuwahi kumleta mwanadamu duniani kwa bahati mbaya. Hicho ninakifahamu. Matendo 17:26. Akaweka mipaka. Hebu nisikilize. Akaweka mipaka ya makazi yao. Kwa sababu gani? Katika boksi na mpaka wake aliowekewa Nathan, mstari wa 27 anasema hivi, ili wamtafute Mungu. Yaani Mungu alipokuweka hapa kwa kusudi hili, wewe Bwana Gift, Mungu amesynchronize wakati wake tofauti na Nathan. Muda wa Nathan kama unasema saa 7 dakika 15 mbinguni, muda wa Gift unaweza kusema saa 8 dakika 12 mbinguni. Mida yao haifanani, sizoni zao hazifanani, mazingira yao hayafanani. Ndio maana anasema akaweka mipaka ya makazi yao, manake kila mtu ana mpaka wake na makazi yake. Anasema sababu ili wamtafute Mungu. Sasa sikiliza Paulo, Mungu anavyomfunulia Paulo. Sio tu wamtafute Mungu. Anasema ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa. Yaani manake sisi kama wanadamu hatutaweza kumtafuta Mungu kikamilifu. Hivyo hivyo Paulo anasema komaa, mtafute hivyo hivyo. Oh, mchungaji, mimi sijajua Biblia vizuri, sijasoma Kiebrania, sijui. Tafuta hivyo hivyo. Ah, Mungu mimi labda nilitokea Katoliki, tafuta hivyo hivyo. Oh Mungu mimi nilitokea Assemblies, tafuta hivyo hivyo. Mungu mimi nilikuwa sijui nini gani, mtafute kwa kupapasa hivyo hivyo. Yaani maana yake ni kwamba hakunaga gwiji wa kumtafuta Mungu. Narudia tena, hakuna gwiji na mbobezi wa kumtafuta Mungu. Oh, watu wanaogopa. Okay. Ngoja nikae basi serious. Hakuna gwiji, hakuna mbobezi wa kumtafuta Mungu. Huwa nasema mara nyingi, elimu zetu tunazosoma wachungaji za Biblia ni kwa manufaa ya kufundisha. Lakini elimu ya Biblia haimfunui Mungu kwa maana ya chuo. Elimu ya chuo cha theology haimfunui Mungu. Elimu ya wewe kumtafuta Mungu japo kuwa kwa kupapasa papasa, come on somebody, itakufanya ujue mipaka yako ni ya kimungu na muda wako wewe uko tofauti na mtu mwingine, na hakuna mtu ambaye anaweza kukusogeza katika mipaka ambayo Mungu amekuweka. Anasema hivi, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone. Sasa anasema ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Yaani Mungu amerahisisha kila kitu ambacho tunapaswa sisi kumtafuta yeye kwa imani. Na ametuwezesha, anasema hivi, ijapokuwa utamtafuta kwa kupapasa papasa utamuona. Na sio hivyo tu, utakamtafuta kwa kupapasa papasa, yuko karibu na wewe pale pale unapomtafuta, pale ulipo sasa hivi. Na anasema hivyo kwa sababu naamini kila mmoja wetu kuna issues, kuna struggle, kuna maswali, kuna majaribu anapitia katika maisha yake. Mungu amekuweka na amekuwekea mipaka pale kwa kusudi la kumtafuta. Na ametofautisha Nathan na Gift, mimi na Paulo, ili unapomtafuta wewe, unapomuona Nathan anapoona wewe umemuona, na yeye anamtafuta anajua na mimi nitamuona, na huyo anamtafuta anajua na mimi nitamuona, katika eneo lile lile ambalo wewe upo. Sasa shida ni kwamba mimi nimekaa hapa naona mbona Mungu, mbona huyu ana kazi? Mungu mbona unamtokea kila siku huyu? Unajua struggle, unajua apita wapi huyu? Umeshai kuvaa viatu vya Nathan ukajua alipopigika. Kumbe mwenzako alikomaa, alipigwa akakomaa, akapapasa, akasukumwa akakaa, akapapasa, Akasukumwa, akaangalia juu, akasema shetani usinizingue. Muda wangu na mbinguni vinaenda sambamba. Kwa hiyo hapa mimi sitoki, na komaa hapa hapa nilipo. Unajua alikomaa kiasi gani huyu? Haujui. Lakini Mungu, mbona yeye unanipendelea? Sio fair. Mungu anamwambia ndio, sio fair. It's not about you. It's about my glory. Come on somebody. Ndio maana sasa tunaanza kuuliza kwa nini life is not fair? Kwa nini wengine wanapitia shida? Kwa nini wengine wanapitia tabu? Kwa nini kuna matetemeko ya ardhi? Tunaangalia sehemu watu wanakufa 200, watu wanakufa 3000. Mpaka unashangaa unasema hivi imekuwaje? Mpaka watu utasikia watu wanatabiri kabisa, ile sehemu ile dhambi sana ziko, ndio maana kitu fulani kimetokea pale. Subutu. Kweli kabisa unafungua mdomo kusema hivyo. Kama Mungu angekuwa anapiga sehemu kwa sababu ya dhambi, wangebaki akina Sayuni duniani, sijui jingapi naishia. Sisi wote tungeondoka. Kwa kifupi tu. Usikae hata siku moja kwa sehemu kuna mambo yameharibika useme aisee jamaa amepigwa na dhambi wale. Unajua hizi dhambi za duniani ndio nafanya Mungu alete mapigo duniani. Na ukuta mtu mwingine anasema kabisa akili yake ikiwa wazi. Kabisa unaongea hicho kitu. Eti amepigwa kwa sababu ya dhambi. Wewe una hakika Mungu si rehema tu Mungu amekurehemu na neema yake. Unasema Mungu, yani hizi sehemu wale sehemu wauni sana wale, ndio maana Mungu anawapiga wale kila siku. Yaani kila sehemu ya hii dunia ingekuwa Sodoma na Gomora. Kila mji, kila kijiji, kila nchi. Hakuna culture wala tamaduni ambayo ingepona. Ni neema tu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika mipaka ya makazi yao. Naomba uweke alama kwenye Biblia yako. Kila mtu hapa ana makazi. Hata kama unakaa nyumba ya kupanga sijali. Pale kwenye nyumba yako ya kupanga, Mungu aliweka mpaka wa yale makazi. Nasema hivyo kwa sababu ukipuuzia pale ulipo kama location ambayo Mungu ameichagua kwa ajili yako, hauwezi kuishi kibabe kinyume na nguvu za giza. Ukisema Matendo 17:26, naye alifanya mataifa kutoka katika mwanadamu mmoja, akachagua nyakati na kuziamuru ziwepo. Na paraphrase, akaweka mipaka ya nyakati. Ndugu yangu, hakuna kitu kitakutoa hapo ulipo. Hakuna pepo, hakuna mchawi, hakuna sauti, hakuna uchumi utakung'oa, kwa sababu unajua hapa haya makazi Mungu ameweka nikae. Ndio maana unakuta kuna mijamaa fulani mibabe sana haifukuzwagi kazi hata siku moja. Sio jamaa kwambia mimi unifukuzi. Kampuni inapunguza, nakwambia mimi sipunguzwi. Unajua kusikia watu wanaongea hivyo? Anakuambia atapunguzwa bosi kwanza kabla hujanifikia mimi. Yule jamaa hujua anajua kabisa mipaka ya makazi yake imetoka wapi. Na muda wa pale alipo una synchronize na mbingu. Kwamba mpaka mbingu ziamue hapa ndo natoka. Kampuni, serikali hainitoi. Kuna documentary nilikuwa naangalia, China wanajenga sana majengo mapya. Kama imebaki jengo moja limesimama. Kama unaweza nitakutumia Netflix. Yaani sehemu zote unaona majengo marefu, barabara kuzuri, sio mchezo. Lakini kuna jengo moja limesimama. Unajua ndani alikuwa nani? Kuna mwamba mmoja alikuwa kule ndani. Amejifungia, amefortify himself, vyakula, kila kitu alikuwa navyo. Alikuwa yeye na mke wake na mtoto. Wakakaa muda wa kutosha. Wale polisi walikuwa wanatuma kama wahuni fulani usiku, kutupa mawe, kuwabugu. Jamaa alikuwa atoki. Sasa katika ile documentary, kwa sababu alirekodi mwenyewe, akawa anasema mimi ninajua vitisho vyao vyote. Afu akirekodi anaangalia nje anasema unaona polisi. Na polisi nimewaita, hawafukuzi watu wanaonishambulia. Sasa mke wake akakaa akachoka. Akamwacha mke wake aende. Yeye hakutoka. Nao naongea serikali ya China jamani. Unajua kule demokrasia sio. Jamaa hakufanyeje? Kwa sababu alijua ile mipaka ni ya kwake na akaonyesha hati yake. Zile hati zinaenda kwa wenzetu zinaenda zamani sana. Akaonyesha hati yake ya nyumba akasema mimi siwezi kuondoka. Hii nyumba nilinunua kihalali. Kule jamaa akajua hapa hii ni sehemu yangu, hakuna mtu wa kufanyeje.
Alikuja kuondoka serikali. Nakwambia hivi, mimi sikuamini. Nikasema kumbe kuna ubabe mpaka ukijijua ni nani. Kwa sababu kule wananyongaga tu watu. Yale jamaa wangemfuata, wangevunja nyumba, wangemnyonga. Alikuja kutoka siku alipomlipa kutoka. Yaani mwamba alijua kwamba hii mipaka ambayo nimekaa hapa hii, hati yangu inaruhusu kukaa. Kwa sababu hati yangu inaruhusu kukaa, sitoki kwa neno la polisi wala la serikali. Mpaka mtu ambaye anakuja kuinunua hii hati, come on somebody, aje kunilipa pesa kunitoa sehemu hii. Sasa wewe mipaka yako haijawekwa na serikali, mipaka yako haijawekwa na wizara. Mungu wa mbinguni amekuwekea mipaka ya hapo uliko kwa kusudi la kwamba umtafute, na unapomtafuta unamjua, na unapomjua unakuwa mbabe kinyume na nguvu za giza. Alafu sijajua kama nitakaa hapa sana Mungu, yani haya mambo sasa hivi Mungu siyaelewi sana. Alafu kisha tunaanza kuomba, kesho unarudi tena kwenye sehemu ambako Mungu amekuweka. Baba, ninakutukuza kwa siku ya leo, wewe ni mwema. Ukipigwa unarudi duniani. Yani tutapigwa hii. Yani mpaka hii ishe 25 25 mbali. I say. Wenzetu baridi kule juu, lakini sisi huku chini issue. Afu maombi tena. Baba wewe ni mwema, unatenda mema. Nakuona katika kila eneo la maisha yangu na familia yangu. Ukitikiswa unarudi. Elia anauliza utasita sita mpaka lini? Utakaa kwenye mawazo mawili mpaka lini? Afu unasema stress. Stress umejipa wewe kwa kutoka kwenye eneo ambalo umetoka kwenye mipaka ambayo Mungu amekuweka, alafu unapata stress. Unasema stress. Sasa Mungu anakuangalia, Baba niponya, anakuambia rudi, unapona. Ingia kwenye mpaka wako, stress zinatoka. Mambo mengine si ya kukemea. Mambo mengine ni kurudi kwenye mipaka ambayo Mungu amekuweka ukae, then utakuwa sawa. Kwa sababu unapotoka hapa, yani manake hujui uende mbele urudi nyuma. Ushasikia mtu anasema yani kazi yenyewe haina mbele wala nyuma. Unalipwa mshahara, hautoshi. Umuulize wa nani unatosha? Sitanii kwamba na joke mishahara mimi sitanii kabisa. Si kwamba eti fulani peke yake ndo anapitia shida. Ni kweli hicho kitu? Kila mwanadamu anapitia shida. Ulijua hicho kitu? Huu mfano nimeutoa mara nyingi sana, nitaurudia tena. Njoo ndugu yangu. Mwaka 2008 Ujerumani, mmoja wa matajiri sana Ujerumani, akiwa na kiwango cha dola bilioni 7 approximately. Zile hisa za masoko, unajua wenzetu hisa zao ni kama zinafungana hivi. Unakuta mtu ana hisa Frankfurt, ana hisa New York, ana hisa miji yote mikubwa ya dunia. Kwa hiyo unakuta hela zake zimefungamana na hisa za miji mbalimbali duniani. Kwa hiyo 2008 hisa za dunia zikashuka chini. Nisikize kwa makini. Utajiri wa dola bilioni 7 ukaenda nusu, kutoka bilioni 7 kwenda around 3 hapo. Unajua yule mtu alifanyaje? Alibakiwa na dola ngapi jamani? Bilioni 3. Dola sio shilingi. Kwa hiyo mliosoma hesabu mnaweza mkapiga, akatusaidia Elizabeth hapa ndo mjuzi wa hesabu kuliko sisi. Ukapiga hesabu fast ukajua ni trilioni ngapi za kibongo. Kabakiwa na trilioni nyingi, bilioni 7. Ikabaki 3. Alichokifanya, alitoka kwenye makazi yake. Huyo akatembea kwenye sehemu ambazo zile treni zinapita za kasi. Unajua kituo cha basi pale cha treni, wanasimamaga hivi kusubiri treni zipite. Treni ilipokaribia kufika, akajipeleka, akapigwa, kafariki. So, wewe uniambie kitu kimoja. Mtu ambaye ana utajiri wa dola bilioni 3 anajiua. Hii si habari ya hadithi. Narudia tena. Mtu mwenye utajiri wa dola bilioni anafanyeje? Ndio maana nakwambia hakuna mwanadamu asiye na shida. Nimesema hivyo ili ni clarify, sema mchungaji alikuwa anataka anatania mishahara. Unaweza mtu kalipwa 300,000, lakini ukiwa umekaa katika box ambalo Mungu amekuwekea ukaishi kuliko tajiri wa dola bilioni 3. As long as umekaa katika mipaka ambayo Mungu alitaka ukae, Utaishi maisha ya raha na ya amani kuliko mtu mwenye kila kitu anachokihitaji. Usije hata siku moja ukafikiri kwamba mafanikio yatatoa ile wasiwasi, yataondoa ile hofu. Cha kwanza niliwaambia baada ya kwanza, yani Mungu aliniweka katika Matendo 17:26. Anataka umtafute kwa sababu there is a connection ya hili eneo na mbingu. Cha kwanza, majibu yako yanatoka katika connection yako hapa na connection ya mbingu. Kwa maana nyingine, mbingu ndiyo ina majawabu yako. Kwa hiyo unapokaa hapa wewe unakuwa saa zote uko connected na majibu yako ambayo ni mbingu za Mungu wetu aliye juu. Biblia inasema Mungu anaumba kutoka pasipo na kitu. He creates something out of nothing. Kwa hiyo kama umekaa katika mipaka na kile kidogo ulicho nacho, lakini there is a connection between heaven ambayo ni mipaka yako wewe. Siongelei sasa duniani kote huko. Pale Mungu alipokuweka, there is a connection between you and heaven, utaishi maisha ya raha na amani. Lakini ukiwa una sita sita hapa, utaishi maisha ya tabu. Kwanza utajikompea. Angalie huyu Mungu alivyombariki. Ana mke, ana watoto, watoto wake wanasoma shule nzuri tu, gari kubwa, yeye na mke wake wana gari, mpaka usigari wao wana gari. Jamaa wa maua naye ana gari. Mimi niko vile vile. Mungu sikuelewi. Mungu anakuambia unajua nilikompitisha huyu ndugu ili tumtafute yeye. Eliya mstari wa 25, baada ya kuambia kusita sita, anawaambia chagueni mmoja kati ya hawa mafahali na muwe wa kwanza kumwandaa, kwa kuwa ninyi mko wengi sana. Liitieni jina la Mungu wenu, lakini msiwashe moto. Thank you guys. Mungu awabariki. Jamani, makofi kwao. Lakini msiwashe moto. Kwa hiyo wakamchukua yule fahali waliyepewa nao wakamwandaa. Mstari wa 24 aliwaambia hivi, ndipo mtakapolitia jina la Mungu wenu au miungu yenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana Mungu ajibuye, au Mungu ajibuye kwa moto ndiye Mungu. Wa 25 anawaambia liitieni jina la Mungu wenu, lakini msiwashe moto. Tayari Eliya ameshaandaa mazingira ya manabii wa Baali na yeye peke yake, kwa sababu wenzake wote wamekimbia na wamejificha. Kwa hiyo Eliya yuko yeye kinyume cha manabii 850. Sasa baada ya kuandaa madhabahu, baada ya kuwa tayari kutoa sadaka, akasema hivi, sasa Mungu wenu mnayemtegemea yeye aje na suluhisho. Mimi Mungu wangu anajibu kwa moto, Mungu wenu naye inabidi ajibu kwa moto. Kwa maana hii, wewe unapomfahamu Mungu, mara nyingi sana utetezi wako si vitu ambavyo wewe unavimiliki, ni ukuu wa Mungu maishani mwako. Eliya anachowaambia ni kwamba amen, sikiliza, nyie andaeni, mkimaliza mimi nitaandaa, lakini criteria ya hili shindano ni kwamba msiwashe moto. Yaani manake ni kila Mungu awashe moto wake mwenyewe. Manake watu wanapokubeza wewe katika kazi yako, katika Ukristo wako, waambie sawa, mimi sina shida, lakini mjue kitakapoumana inabidi Mungu wenu awashe moto. Mi wangu anaweza. Sijui nyinyi mtajiteteaje. Kila Mungu awashe moto wake, mi Mungu wangu anawasha moto. Manake ninamwamini Mungu anayeziumba mbingu na nchi. Mungu anaweza kuponya, Mungu anaweza kuuisha, Mungu anaweza kubariki. Sijui wewe kuhusu Mungu wako. Anaambia kila Mungu Awashe moto wake. Faida za kumfahamu Mungu ni nini? Ni ujasiri kwa yule unayemwabudu. Anachowaambia? Ambia listen, mimi sina vitu vingi vya kufanya, lakini nawapa criteria moja tu kabla tujamaliza. Mungu wenu akiwasha moto, imeisha hiyo. Na alijua kwamba Mungu wao hawezi kuwasha moto. Kwa nini? Kwa sababu wao ndo wamemuumba Mungu wao. Paulo anawaambia watu wa Athens, nyinyi mnamwabudu Mungu ambaye mmemtengeneza kwa mikono yenu wenyewe. Yaani muumbwaji amemuumba muumbaji. Haijawahi kutokea. Ndio maana Paulo alikuwa anawafafanulia wa Athens Mungu muumbaji ni nani. Mpaka akawaambia amekuwekea location wewe hapa Athens uwe. Na uko Athens ili uabudu, hauko Athens ili muabudu Mungu asiyejulikana. Uko Athens ili hata kwa kupapasa papasa umwabudu huyo tunayemjua sisi. Lakini sasa Elia alijua wamemuumba Mungu wao. Na kama wamemuumba Mungu wao, Mungu wao hawezi kuja na solution. Mwambie jirani yako, unaabudu kitu ambacho amekitengeneza mwenyewe. Kuna vitu tunaviabudu havina solution. Kila mmoja wetu hapa tuna visanamu vingi sana tunavibeba. Sasa mwingine, mchungaji, mimi ningekuwa wakati wa kina Elia, mimi nisingeabudu sanamu mchungaji. Mimi Roho Mtakatifu, mafunuo, Agano Jipya. Hawa jamaa walikuwa imani yao ilikuwa sio kama sisi. Subutu. Kwa nafikiri Biblia imeandikwa nani? Sisi hapa. Na sisi tunaabudu sanamu kama wao walivyokuwa wanaabudu sanamu. Sanamu nyingine ziko mfukoni. Humu ndani mko na sanamu karibu 255 humu. Humu. Wengine mnajifanya mjui, zimo humu. Kuna wengine wanasema mimi mzee, mimi siangalii vitu vingi. YouTube kuna mzee unakuta amekaa YouTube pale mpaka anachungulia simu nafikiri sisimizi. Nani, hebu niletee miwani, huyu ni nani? Yaani hivi vitu tunavyofikiri ni sanamu, zamani kulikuwa tunakisikia sanamu ni vitu ambavyo limechongwa kubwa limewekwa pale, watu wanaabudu sanamu. Unajua kusikia mtu anacheka Wahindi, sijui watu gani wanaabudu sanamu za kuchonga. Zipo nyingine haujazichonga unazibeba. Sanamu ni nini? Kitu chochote ambacho unakipa umuhimu kuliko Mungu, hiyo ni sanamu. Chochote unachokipa umuhimu kuliko Mungu, hicho ni. Sasa umenielewa kwamba sisi tuko kama hawa hawa watu wa Israeli ambao Elia alikuwa anawaambia mtasita sita mpaka lini? Nimalize kwa kusema hivi, wakati mwingine tunasema, nimesema kwamba kwa nini tunapitia vitu vigumu? Kwa nini tunapitia matatizo? Kwa nini tunapitia adha? Kwa nini tunapitia sintofahamu? Sababu kubwa ni kwamba ili kuonyesha utukufu wa Mungu. Mchungaji, mimi sikuelewi unachokisema. Kwa hiyo mimi ninapoteseka Mungu anafurahi. Kitabu cha Maombolezo kinasema Mungu hapendi kumtesa mwanadamu. Maombolezo, kitabu cha kulia. Lakini kinasema Mungu hapendi kumtesa, ila kuna maisha na kuna challenges Mungu atatupitisha ili utukufu wake uonekane. Isaya 48 mstari wa 10 inasemaje? Nimewajaribu katika tanuru ya mateso. Sikiliza. Nimewajaribu katika tanuru ya mateso kwa ajili yangu mwenyewe. Does it make sense to you? Yaani Mungu amemuingiza mtu kwenye tanuru ya mateso kwa ajili yangu mwenyewe. Kwa ajili yangu mwenyewe nafanya hivi. Unapostahimili wewe, nani anatukuzwa? Mungu anatukuzwa kwenye maisha yako. Na sio tu anatukuzwa, na wewe unakuwa kiroho. Mstari wa 29 anasema adhuri ikapita, Mungu hakuwasikia Baali, tunajua hicho. Tunakwenda sasa pale ambapo Elia anaomba, mstari wa 36 na 37, nataka nimalize. Wafalme Wa kwanza mlango wa 18 36 37 inasema, wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, nabii Eliya akasogea mbele na kuomba akisema, E Bwana Mungu wa Abraham na Isaka na Israel, ijulikane leo kwamba wewe ndiwe Mungu katika Israel, na ya kwamba mimi ni mtumishi wako na nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unijibu mimi, e Bwana, nijibu mimi, ili watu hawa wajue kwamba wewe, e Bwana, ndiwe Mungu na kwamba unaigeuza mioyo yao ikurudie. Eliya anaomba maombi fulani ya ajabu sana. Kipindi hichi hapa kuna falme mbili. Israeli imegawanyika, kuna ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Lakini Eliya anaomba majibu ya Israeli moja. Anasema hivi, E Bwana Mungu wa Abraham, Isaka na Israeli, na ijulikane leo kwamba wewe ndiwe Mungu katika Israeli. Napenda sehemu ya pili, na kwamba mimi ni mtumishi wako. Na ijulikane kwamba wewe ndiwe Mungu katika Israel. Mara ngapi sisi tunamwomba Mungu hatuunganishi maombi yetu na Mungu? Anasema na ijulikane leo kwamba wewe ndiwe Mungu wa Israeli. Na sio hivyo tu. Yaani Mungu wakati unafanya huu muujiza, jina lako litukuzwe, ufalme wako uonekane, mamlaka yako ionekane, na mimi mtumishi wako. Come on somebody. Yaani wakati Mungu analeta radi, wakati Mungu anaunguza ile madhabahu, Eliya anasema wakati unavifanya hivyo vyote, wakati ukuu wako unaonekana, wakati watu wanajua wewe ni nani, na mimi mtumishi wako Mungu nionekane. How many times you prayed that prayer? Kwamba Mungu, ninataka uonekane katika kazi yangu, na ijulikane leo katika ofisi hii kwamba wewe ndiwe Mungu wa Israeli na mimi mtumishi wako. Na ijulikane leo Tanzania kwamba wewe ndiwe Mungu wa Israeli na mimi mtumishi wako. Au tunaenda tu kwa kulia, kama ni issue ya biashara labda, kama ni issue ya afya. Umeshawahi kulia ukamwambia Mungu na ijulikane kwamba wewe ndiwe Mungu wa Israeli na mimi mtumishi wako. Maana yake ni hii, pale ambapo Mungu amekuweka ukakaa kwa utiifu katika muda na majira aliyokuweka, Mungu anapotenda miujiza katika maisha yako au kupitia yale maombi uliyoyaomba, usiache kumwambia kwamba Mungu, pamoja na kwamba wewe unatenda, pamoja na kwamba wewe unauisha, pamoja na kwamba wewe unafufua, hata mimi pia watu wajue ninakutumikia. Mungu hatendi miujiza tu kwa ajili yake, lakini pia anataka akuheshimishe na wewe. Mungu anataka akustahilishe na wewe. Kwa sababu sisi kama saa nyingine kama Wakristo tunabezwa kwa kumwamini Mungu, kwa sababu imani ni kitu cha kijinga. Anasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna vitu unaweza kuwa umemwamini Mungu na umevisema na watu wamesikia na wakakuona wewe huna akili sawa sawa. Unaweza kumwambia Mungu na ijulikane, ingawaje nimekuamini na sijui kama kitatokea au hakitatokea, ila kitakapotokea na ijulikane kwamba wewe ndiwe Mungu wa Israeli na mimi mtumishi wako. Kama msambari. Hebu simama kwa miguu yako asubuhi ya leo. Kumfahamu Mungu ni jambo endelevu, na ndio maana tumeunganisha somo letu la kumfahamu Mungu na maombi ambayo tunaanza siku ya kesho. Ningetamani sana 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 kila mmoja wetu afike kwenye maombi. Lakini sivyo hivyo tu. Ningetamani unaporudi nyumbani wewe mwenyewe, wewe binafsi, ukasome Wafalme wa Kwanza mlango 18 mstari wa 20 mpaka 40. Ukasome Matendo mlango wa 17. Ukasoma wakati Paulo anavyo challenge watu wa Athens kuhusu kumwabudu Mungu asiyemfahamu. Na ujue faida za kumwabudu Mungu unayemfahamu. Ndugu yangu, nilisema Jumapili iliyopita, kama wewe haumfahamu Mungu na umeamua kwa kusudi kutokumfahamu Mungu, hakuna mchungaji, hakuna nabii, hakuna kiongozi wowote wa dini atakayekuwezesha umfahamu Mungu kama wewe umechagua kutokumfahamu Mungu.
Kumfahamu Mungu ni jambo la binafsi, lakini kuna faida. Unakuwa na ujasiri wa kufahamu unayemwabudu, unakuwa na ujasiri wa kusimama unapopita katika majaribu, unakuwa ujasiri kuamini kwamba Mungu yuko na wewe. Unajua kwa uhakika pale ulipo Mungu amepanga na ameamua uwe pale kwa wakati uliopo. Hizo ni faida za kumfahamu Mungu. Lakini kumbuka ni jambo endelevu. Hautasema leo nimekuja kwenye series ya kumfahamu Mungu nimemaliza. Hapana. Ninakushawishi, jitahidi kuanzia kesho. Kila siku tutakuwa hapa. Kama kuna badiliko lolote tutakwambia. Hebu njoo tumtafute Mungu pamoja. Najua wengi wetu mnaweza mkawa mnaomba manyumbani kwenu, ni sawa. Sisemi kwamba uombe nyumbani, unaweza ukawa na utaratibu mzuri sana wa maombi. Lakini katika siku hizi 21 ningekushawishi uungane na sisi tuje kumwomba Mungu kwa mahitaji yote. Lakini tumeweka sana kwanza taifa, familia zetu, afya zetu na kazi zetu. Kwa vitu vyote utaona vinakuhusu. Kama ni familia, kama ni kazi, kama ni biashara, and then taifa letu, vyote vinatuhusu pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ukiwa umeinamisha kichwa chako mchana huu wa leo, ni ngumu sana kumfahamu Mungu kama hujampa Yesu Kristo maisha yako. Unaweza kuwa unaingia kanisani na kutoka, lakini hujaamua kuokoka, hujaamua kumkabidhi Yesu maisha awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ningependa niombe na wewe kama uko mahali hapo unasema, Mungu, ninataka nikufahamu, lakini kwa undani zaidi ninataka nikupe maisha yangu. Kama uko mahali hapa au unatutazama online, ningefurahi na mbingu zinafurahi. Neno la Mungu linasema mwenye dhambi mmoja anapotubu malaika hushangilia. Hebu omba na mimi maombi haya. Sema, Ee Baba, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe uovu wangu. Ninaomba uniwezeshe kuishi maisha ya kukupendeza. Nakukiri wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa msamaha. Asante kwa neema na rehema yako. Baba, ninasema asante siku hii ya leo kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekugeukia wewe. Mfalme wa amani, ninaomba nguvu zako zikaambatane nao, ukawawezeshe kutembea katika kweli ambayo ni wewe. Kwa sababu neno lako limesema tutaifahamu kweli, nayo kweli itatuweka huru. Basi mfalme wa ajabu, neno hili likakue ndani ya mioyo ya kila mmoja ambaye ameamua kukusogelea na kukufuata wewe. Wakati huu Bwana, hata wale ambao wana maumivu katika miili yao, wale wenye maswali ya moyo, wale wenye magonjwa, mfalme wa ajabu, tunakuja kinyume na kila nguvu za magonjwa. Tunakuja kinyume na uonevu wa adui kwenye miili ya watoto wako, kwenye akili na fahamu za watoto wako, kwenye biashara na kazi za watoto wako. Kila sehemu ambayo shetani anapanda magugu tunayang'oa katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu mipango ya uharibifu ya shetani katika ndoa za watu wako, katika kazi za watoto wako, katika familia zao Bwana, wakastawi na kuongezeka. Tumeamua kabisa kwamba mwaka huu ni mwaka wetu wa ongezeko, ni mwaka wa kuongezwa na kuongezeka. Basi mfalme wa ajabu, ukawe na kila mmoja aliyeingia mahali hapa, ukasikie maombi yao, mfalme wa ajabu, ukawafunulie na wakafahamu jinsi gani ilivyo vyema kuishi na kukaa katika mipaka ambayo wewe Bwana umeiweka. Mfalme wa ajabu, tunaacha yote mikononi mwako. Hata tunapokwenda kukutolea mfalme, tunaomba baraka zako zikaambatane na kila mmoja. Ukabariki kazi na biashara zao, ukabariki familia na afya zao, mfalme wa ajabu. Tunaacha yote mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kufanya hii siku sehemu yako ya kuabudu.